Kufikia Ijumaa, Tume ya Utumishi wa Umma ilikuwa imeorodhesha majina 477 kwa wadhifa wa katibu mkuu kuhudumu katika serikali mpya. Mapema Jumamosi, tume hiyo ikiongeza majina mengine 108 na kufikisha idadi ya wanaogombea kuwa 585. Walioingia kwenye orodha hiyo mpya ni pamoja na Katibu Mkuu wa Utawala, Wizara ya Afya, Daktari Mercy Mwangangi, Kamishna wa IEBC Molu Boya na Meneja wa Mawasiliano Tume ya IEBC Tabitha Mutemi. Wengine kwenye orodha hiyo ni mkewe mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, Mary Chebukati, na Margaret Nafula Makelo, mkewe gavana wa Kakamega Ken Lusaka. Kulingana na tume hiyo, orodha hiyo mpya ni pana zaidi na inazingatia zaidi usawa wa kijinsia, makundi ya wachache na watu wanaoishi na ulemavu. Aidha, tume hiyo pia imealika umma kutoa mapendekezo yake kuhusiana na orodha hiyo kabla ya tarehe 11 mwezi Oktoba. Wagombea walioteuliwa watahojiwa kati ya tarehe 12 na tarehe 22 mwezi Oktoba na orodha ya mwisho kuwasilishwa kwa Rais William Ruto ili kuzingatiwa na kuteuliwa. Faith Ndeto, Undugu TV.